Jamaa na marafiki pamoja na viongozi wa kisiasa kutoka maeneo tofauti humu nchini walikusanyika huko Kapcheling, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakati wa mazishi ya mwendazake Daktari Benjamin Kipkorir. Marehemu aliminiwa sifa kedekede, wengi wakimtaja kama mfano mzuri wa kuigwa hasa katika nyanja ya masomo na kulitumikia taifa. Kwenye hotuba iliyosomwa na seneta wa kaunti ya Baringo kwa niaba ya rais mstaafu Daniel Moi, Moi alimkumbuka marehemu katika mchango wake katika sekta ya benki, hasa pale alipokuwa akihudumu kama mwenyekiti wa benki ya KCB. Vilevile Moi aliwataka vijana kuiga mfano wa marehemu Kipkorir kama njia ya kuonyesha uzalendo na kulitumikia taifa.
And when he was leaving, he was given very nicely baked bread, which was still fresh, which he wanted an explanation to understand what he was doing. And once he understood,
Mimi
So we didn't want him to hide and sneak as a leader. Equally, we are
Our brother Bethwell was represented by Richard, so he
As a teacher, I discerned in the young Kipkorir a great potential for success in education, professional service, and leadership.
Umeona mashahidi The Hague, hujaona mshahidi ambaye umetumwa na Raila. Mashahidi ni wakina nani kule Hague? Mashahidi ni wakina nani? Si wanajulikana. Tena mimi sikutoa watu mao, sikuchoma manyumba ya watu, inachomeka sasa.
Peaceful united leadership yenye sisi wote tunaweza keti namna hii, sio kupigana mbele ya raia, sio kutusiana, sio kufanyiana nini, tuketi pamoja, kwa sababu hata wale walikuwa na nafasi yao walifanya vizuri vile walijaribu, sisi pia tujaribu kufanya vizuri, ndio Kenya yetu iweze ikaenda mbele.